Ayuha almuslimuna ibadallah, fa inna a'zama ma yahdimu ad-din dhuhuru al-bid'a. Kwa hakika jambo kubwa lenye kuharibu dini ya Uislamu ni kudhihiri UZUSHI, UZUSHI ambao farraqat al-umma, uliutawanya umma wa Kiislamu tongea ulipodhihiri fi awakhir asri sahaba, mwishoni mwa zama za masahaba ridwanullahi alayhim. Mwanzo ilidhihiri bid'atul khawarij, kisha ikadhihiri bid'atul qadariyya, thumma tataba'at albid'a, kisha bid'a zikafuatana, watafarraqat al-umma, na umma ukatawanyika. Na hii ni kwa sababu umma wa Kiislamu hauwezi kuwa kitu kimoja illa bittiba'i shari'i Allah, isipokuwa kwa kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, watamassuki bidinillah, na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasairi ala sunnati rasulillah, na kupita juu ya mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na hii ndio njia yangu iliyonyoka, ifuateni, alquran was sunna, wala tattabi'u subul, na wala msifuate vijinjia njia. Qala Mujahid rahimahullah, wala tattabi'u subul ay wala tattabi'u albid'a, na msifuate UZUSHI ikawa ni sababu ya kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Mara ngapi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatahadharisha min albid'i wal muhdathat, kutokana na UZUSHI na mambo yanayozuliwa katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Irbad Ibn Sariya radhiyallahu anhu anasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika mambo yalivyo, atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi. Fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi. Sababu ya tofauti hizi ni albid'a wal ahwa, ni kuzua katika dini na kufuata matamanio ya nafsi. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na mtahadhari na mambo yanayozuliwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa hakika kila jambo linalozuliwa ni bid'a, ni UZUSHI. Wa kulla bid'atin dalala, na kila UZUSHI mwisho wake ni upotevu. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rabiul Awwal fungo 6, katika masiku haya na katika wiki hii inayodaiwa kuwa ni wiki ya kilele cha Maulid, kuna watu wanajiandaa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ule usiku wa kuamkia tarehe 12 watakusanyika wakiwa na madufu yao na kasida zao na waimbaji wao, eti wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, eti wanaisoma Qur'an, wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusoma sira yake bihadhihi alkayfiyya, kwa namna hii. Na wanadai kwamba kufanya hivyo ndio kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanadai kuyafanya hayo ndio kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtukuza. Sisi tunasema na tutaendelea kusema kuwa al-ihtifalu bil maulid an-nabawi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni tariqatun mukhtaraa fi din, ni njia iliyozuliwa katika dini, ni njia ambayo hakuna ndani yake ayatun qur'aniyya, hakuna aya hata moja ya Qur'an, hakuna hadithi dhaifu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisemi sahihi, hakuna hadithun dhaifu, hadithi dhaifu inayoashiria kujuzu na kuruhusu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna maneno ya masahaba, hakuna maneno ya aimma al-ajillau an-nubala, maimamu wakubwa waliokuwa bora, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah. Hakuna maneno yoyote katika hawa wanne yenye kuashiria kujuzu na kufaa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna lahum hadhihi albid'a, wametoa wapi bid'a hii? Anna lahum hadhihi tariqa, njia hii wameitoa wapi? Haulai sufia, hawa masufi wa maulidi. Njia hii wa mwanzo kuizua ni wafalme katika dola ya Al-Ubaidiyya, wafalme katika dola ya Kishia, dola ambayo maulama wamekubaliana annaha dawlatun kafira, ni dola ya kikafiri, bal akfaru min al-yahudi wan nasara, bali maulama wamekubaliana kuwa dola hii ya mashia ukafiri wake ni mkubwa kuliko mayahudi na manasara. Hawa walitawala Misri takriban karne tatu, kuanzia karne ya 4 Hijiria, baada al-quruni mufaddala, baada ya karne tatu bora za masahaba ridwanullahi alayhi. Hawa ndio wa mwanzo kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hawa ndio wa mwanzo waliozua bid'a hii wakijifananisha na manasara na Wakristo ambao wanasherehekea mazazi ya Masih, mazazi ya Isa ibn Maryam. Watambue wale ambao wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anna qudwatahum al-Ubaidiyun, Kwamba kiigizo chao ni Mashia, anna qudwatahum an-nasara, kwamba kiigizo chao ni manasara wa Kristo. Hakuna dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kuashiria kufaa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kudai kwamba kufanya hivyo ndio kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama kudai kufanya hayo ndio kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni uongo, kwa sababu yanayofanyika katika maulid, katika sherehe zao, katika mikusanyiko yao ni mambo ambayo ukiyatizama hawamwadhimishi Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali yuharibuna Rasulullah, bali wanampiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini hii kupitia mikono mitukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya hii imeteremka katika hajjatul wadaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, hal ballagh, je nimefikisha? Je nimefikisha? Masahaba wanamjibu, umefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema Allahumma shahad, akiashiria kidole chake mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akikielekeza kwa masahaba, ewe Allah, shuhudia waja wako, shuhudia maneno ya waja wako, wanashuhudia kuwa nimefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafundisha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Wanaoyafanya watu wa Maulid katika sherehe zao na mikusanyiko yao yako wazi kumkosea Mtume sallallahu alayhi wasallam, yako wazi kumvunjia heshima Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifa ambazo hasifiki nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa wanasoma kasida ya Al-Burda. Kasida hii imejaa ushirikina ndani yake, imejaa ukafiri wa wazi ndani yake, akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema katika moja ya beti zake, wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam. Anasema hakika katika sehemu ya ukarimu wako ewe Mtume ni hii dunia yote na akhira yake. Wa min ulumika, na katika sehemu ya elimu zako ni elimu ya kujua makadirio ya viumbe mpaka siku ya Kiyama. Sifa hizi hasifiki nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ashirku al-akbar, ni shirki kubwa. Sifa hizi hasifiki nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu samawati wal ardhin, muumba wa mbingu na ardhi. Wao wakazibandika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio hali yao. Maulama wanasema anaitakidi maneno haya, anayasema maneno haya, ma shahida anna Muhammadan rasulullah, hajashuhudia kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah, bal shahida anna Muhammadan fawqa Allah, bal ameshuhudia kuwa Muhammad ni zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi hivyo, hawa wanaitakidi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahudhuria katika hadhara zao, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka kaburini kwake, anaacha kaburi lake, anahudhuria katika hadhara zao. Ndio maana kuna sehemu anasimama qiyam, wakimkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakimpokea. Wa hadha ghayatul jahl, ni ujinga uliokuwa mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatatoka katika kaburi lake ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Hii ndio itikadi yao. Mpaka mmoja wao akawa anasema hadha alhabibu ma alahbabi qad hadara wasamaha alkulla fima qad madha wa jara. Huyu hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amehudhuria, amewasamehe wote madhambi yao. Wanaitakidi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaghfiru dhunub, anasamehe madhambi, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio hali ya hawa masufi watu wa maulidi, hawamwadhimishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya si mapenzi, huku ni kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumkosea heshima Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watahadhari wale ambao wanaacha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasije ukapotoka katika maisha haya duniani au wakapata adhabu iliyokuwa kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim.